Siku nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake. Nina imani ya kwamba hu buheri wa afya na huko tayari kuyafahamu mengi ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Nyamiti Kayora, ninakukaribisha katika kipindi hichi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mengi kuhusiana na afya ya wanawake, habari za uchumi ambazo wanawake wanazisimamia na namna ambavyo wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Wakati mwingine tunahamasishana kwa zile shughuli nzito ambazo pengine unasema mimi mwanamke naweza kufanya hivi, lakini tunakutana na wale ambao wamethubutu, wameweza, hivyo wanatutia moyo nasi tunaona umuhimu wa kuweza kufuata zile ambazo njozi tuko nazo na kuzifanya. Yote haya ni katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake. Siko peke yangu, niko na mtaalamu wa afya ya jamii, mtaalamu wa afya ya mama na mtoto kutoka katika nyanja mbalimbali. Amekuwa akizungumza na watu mbalimbali akitoa semina na mafundisho katika nyanja za kanisa, kitaifa, kimataifa. Yote haya ni kuhakikisha kwamba wanawake tunakuwa katika eneo ambalo ni salama katika nyanja zote. Karibu sana Furaha Mapigano.
Asante Nyamiti.
Ni siku nyingine tena tunakutana hapa.
Ni kweli.
Leo tunataka tuangalie jambo ama ugonjwa ambao umekuwa ni tuseme kama sasa hivi umekuwa ni wa kawaida kwa wanawake wengi.
Mm. Ni kweli.
Utakutana tuna mwanamke anakuambia mimi nina ugonjwa. Wengine wameona hadi aibu kutaja kwamba ninasumbuliwa na tatizo hili.
Mm.
Na tunataka tuangalie sasa maambukizi ya fangasi za ukeni ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu sisi wanawake.
Mm.
Na wengi wameenda mbali zaidi, wamekuwa wakitaja kila aina ya sababu. Sasa wewe ni mtaalamu wa afya, utakwenda kutufafanulia zaidi, lakini kutusaidia sisi kama wanawake ili kuweza kuondokana na hii adha ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara kwa baadhi ya wanawake. Nakwambia mwezi uliopita nilimeza dawa, mwezi huu nimemeza dawa.
Mm.
Sasa sielewi shida iko wapi, changamoto iko wapi, ili tuweze kujua ni wapi ambapo tunakosea, tuweze kuenenda safi kabisa na tuweze kuepukana kabisa na haya maambukizi ya fangasi za ukeni.
Mm.
Tuanze kwa kufahamu fangasi za ukeni tunapozungumzia ni kitu cha aina gani hiki. Pengine mtu anaweza akawa anaona tatizo hilo lakini hajui, lakini kwa kupitia kipindi hiki sasa na ambavyo utatupitisha kwa uzuri akafahamu na akaona umuhimu wa kwenda kupata matibabu.
Mm. Hajui. Mm.
Karibu.
Asante Nyamiti. Kwa hiyo leo tutazungumzia zaidi fangasi za ukeni na tutaona jinsi ambavyo wanawake wengi wameathirika na fangasi za ukeni, lakini pia tutaangazia ni namna gani wanavyoweza kuweza kupata tiba na kujisaidia ili tatizo lisiweze kujirudia rudia. Kwa kuwa tunaona ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi na inafika mahali linaonekana kwamba ni tatizo la kawaida. Kwa hiyo hili tatizo mara nyingi linatokea pale ambapo mfumo wa kinga ya mwili unakuwa hauko vizuri.
Ndio.
Hakuna balance kati ya wale bakteria ambao ni wa kawaida tunawaita normal flora. Unajua ukeni au kwenye njia zote hizi, mdomoni, kwenye njia ya chakula, tunao wale normal flora.
Ndio.
Normal flora ni bakteria wa kawaida ambao wako pale kwa ajili ya kukusaidia wewe wanapokuja bakteria hatari wa nje waweze kuwepo lakini wasikudhuru.
Ndio.
Lakini hawa normal flora ambao ni bakteria ambao tunatembea nao wa kawaida wa mwilini, wanapokuwepo wanakinga hatari ya wewe kupata wale bakteria hatari ambao watakuja ndani ya mwili wako. Sasa nini ambacho kinatokea hapo?
Ndio.
Fungus hawa ambao wanaishi ukeni bila kusababisha madhara, yani normal flora, wanapobadilika mara nyingi wanakuwa kwenye kiwango tunaita pH ya 3.8 mpaka 4.5.
Ndio.
Hii mara nyingi tunaweza tukaifahamu tunapokwenda hospitali tukafanyiwa matibabu na kupitia kwenye yale matibabu wakipima ndio wanaweza wakaja na hivi vipimo. Kwa hiyo kwetu sisi tunaosikiliza au tunaofuatilia ni kwa uelewa tu kwamba kuelewa kwamba hiyo pH ambayo tunasema ni 3.8 au 4.5 inapokuwa chini ya hapo ukeni, basi inasababisha wale fungus ambao ni hatari kuweza kuleta madhara makubwa kwenye uke. Kwa hiyo tatizo la fungus linajitokeza endapo au fungus wa nje sasa ambao ni hatari watakuwa wengi kuliko wale fungus wa ndani Ambao si hatari, wapo kwa ajili ya kukulinda. Kwa hiyo bakteria au ambao ni walinzi wanapopoteza uwezo wao, yani wale normal flora ambao tumewazungumzia, wanaweza wakapoteza ulinzi wao au nguvu yao ya kufanya kazi kwa sababu ya vitu mbalimbali. Kitu kimojawapo ni pale kinga ya mwili inapokuwa chini. Kwa kinga ya mwili inapokuwa chini, na wao wanapoteza ile nguvu ya kupambana na hao bakteria hatari. Lakini matumizi ya antibiotic pia. Tumezoea kila ninaposikia na hali ya fungus, sijakuwa na uhakika kwamba ni fungus au ni UTI, maambukizi ya njia ya mkojo, ninakwenda kwenye duka la dawa, ninanunua Amoxicillin, nanunua Ampiclox na kunywa. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu pengine haikuwa UTI, ilikuwa ni fungus, tatizo linajirudia na kujirudia na kujirudia. Kwa hiyo ninapofanya vile, naendelea kushusha kinga yangu ya mwili inakuwa chini. Kwa hiyo ni rahisi hawa bakteria hatari wa nje wanapoingia, wanapokuta kinga iko chini kwa sababu ya matumizi mengi ya bakteria, wanaweza wakaleta madhara. Lakini kitu kingine kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya kiafya kama wagonjwa wa HIV, kinga zao zinakuwa chini.
Ndio.
Wagonjwa wa saratani, kinga zao zinakuwa chini. Wagonjwa wa kisukari, kinga zao zinakuwa chini. Kwa hiyo hawa wote mara nyingi tatizo hili la fungus linaweza likawapata mara kwa mara endapo hawatakuwa makini katika kuangalia zile mbinu ambazo tutakuja kuzitumia zinaweza kutusaidia tusipate our fungus.
Maambukizi ya njia ya mkojo UTI pamoja na fangasi za ukeni, hivi ni vitu viwili tofauti? Na je, vinaenda sambamba ama haviendi sambamba? Na je, kuna uwezekano wa mtu akawa na UTI na wakati huo akawa na maambukizi ya fungus?
Asante Nyamiti. Hivi ni vitu viwili tofauti. Fungus tumesema anasababishwa na fungi, yani ni mdudu ambaye ni aina ya fungo, analeta infection ya fungus.
Ndio.
Lakini tunaona kwenye UTI ni bakteria. Huyu ni bakteria tena wa aina nyingine ambaye ana vijidudu ambavyo vinaleteleza tatizo hilo la maambukizi ya njia ya mkojo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa na fungus, wakati huo huo ukawa na infection au maambukizi ya njia ya mkojo. Kwa hiyo kama ni tiba, unatakiwa kupata tiba za aina mbili.
Ndio.
Upate tiba ya fungus, lakini vile vile upate tiba ya maambukizi haya ya njia ya mkojo, yani upate antifungal lakini pia upate na antibiotic ili uweze kusaidika. Na maambukizi haya yamegawanyika katika sehemu mbili.
Ndio.
Kuna yale ambayo tunaita uncomplicated thrush. Hii inakuwa ni hali ambayo inaweza ikatokea kama mara 4 kwa mwaka na ni rahisi kuitibu. Lakini ikishakuwa complicated, hii ni ile inayosababishwa na huyu Candida albicans ambayo tumemsema, na mara nyingi inatokea zaidi hata ya mara 4 kwa mwaka. Na wakati mwingine inapotokea haiwi nzuri sana, na wengi ambao inawapata ni wajawazito. Kwa nini wajawazito? Kwa sababu pia kinga yao ya mwili inakuwa chini. Japokuwa nitoe angalizo, si wajawazito wote wanapata hii changamoto. Wakati mwingine ni kinga yako ya mwili ikoje, lakini wakati mwingine ni mazingira yako yakoje.
Hiyo ya mara 4 kwa mwaka kwamba ni ya kawaida. Kwa nini inakuwa ni ya kawaida? Pengine inasababishwa na nini mpaka mtu kwamba angalau mara 4 anaweza akapata hizi fungus?
Wakati mwingine unakuta tu ni hali ya usafi wa mazingira ya vyoo pengine ambayo tunatumia, mazingira ya nguo pengine zimeanikwa ndani hazikukauka vizuri, vitu kama hivyo vinaweza vikaletelezea ile ambayo inaweza ikatokea mara chache tu kwa mwaka, tofauti na hii ambayo ni complicated, ambaye lazima yule bakteria au yule fango mdudu mwenyewe ahusike.
Ndio. Na hiyo mtu anaweza akaipataje sasa ambayo inatokana na huyo bakteria ambaye sasa anasababisha kuwepo kwa hizi fungus? Pengine ikawa ni njia ya kumsaidia huyu mtazamaji ambaye anafuatilia akaangalia kwamba katika mapitio yangu, katika njia zangu, katika usafishaji wangu wa choo, basi niweze kuzingatia 1 2 3 ili huyu fungus asije akawepo katika mazingira haya na mwisho wa siku akaniletea tatizo hili la fungus za ukeni.
Nyamiti, fangasi hizi za ukeni, kwanza kabisa njia moja ambayo inaweza kusaidia au kusababisha ni kujamiana. Ikiwa una mwenzi ama partner ambaye ana our fungal infection, ni rahisi sana wakati wa tendo lile la kujamiana au tendo la ndoa ukajikuta wale fungus wanatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Lakini wakati mwingine wanaweza wakasababishwa na sisi wenyewe. Pengine ni wakati wa usafi. Unapojisafisha ukeni, kuna wakati tumetumia kitaalamu tunaita detergent ambazo ni kama vile Dettol, vile vitu au madawa ambayo ni makali. Sasa tunapoyatumia yale pasipo kujua, yanakwenda yanaua wale normal flora ambao tumeongea kule mwanzoni, wale walinzi ambao wanalinda lile eneo. Wale wakishauawa, ina maana kwamba hao wanaokuja kutoka nje ni rahisi sana kukuletea hii changamoto.
Ndio.
Lakini kuna aina ya dawa pia, kuna makundi ya dawa kama hizo ambazo tumesema antibiotics, lakini kuna dawa aina ya steroids ambazo pia ni kama vile prednisolone kwa wale wanaotumia sana muda mrefu kwa ajili ya allergy.
Ndio.
Hivi vyote vina tabia ya kushusha kinga ya mwili. Lakini wakati mwingine ni mabadiliko ya homoni, ndio maana tutakuta wakina mama watu wazima wengi sana wanapata hili tatizo la fango. Kwa nini? Kwa sababu kinga zao za mwili zina tendency ya kushuka, na zinaposhuka ni rahisi sana kuwa na fungus za kujirudia na kujirudia. Lakini wengine tumesema ni wajawazito. Kwa hiyo kuna habari ya menopause. Umri unapokuwa umesogea sana, kinga inashuka kwa sababu ya hormones, ile ya estrogen pia inashuka.
Ndio.
Kwa hiyo haya yote yanaweza yakatukia. Lakini kitu kingine ni upungufu wa kinga mwilini kutokana na magonjwa sugu. Kama nilivyotangulia kusema pale awali, kuna magonjwa ya kisukari, kuna magonjwa ya HIV, kuna magonjwa ya kansa, kuna yote haya yanaweza yakasababisha. Na wakati mwingine ni kwa kutumia zile hormone replacement therapy. Hormone replacement therapy. Hizi ni dawa ambazo zina hormones ndani yake. Kwa hiyo wanapozitumia kama vile wagonjwa wa kansa au wagonjwa wenye shida ya mambo ya hormones, wakati mwingine zinapelekea kushusha ile kinga ya mwili, hasa pale ambapo tunakuwa tunatibu watu wenye matatizo haya ya hormones. Ndio maana unakuta mara nyingi kinga hii au dawa hizi zinashusha ile kinga ya kawaida ya mwili. Kwa hiyo ni rahisi sana huyu mtu kupata lile tatizo kwa kujirudia mara kwa mara. Lakini matibabu ya kusaidia kushika mimba kwa wale ambao wana matatizo ya ugumba au infertility, treatment zile pia zinasaidia.
Ndio.
Tunapokuwa na misongo ya mawazo kwa muda mrefu, kutolala vizuri, kutokula vizuri, kinga ya mwili ikishuka, ni rahisi kupata haya matatizo. Lakini pia kuvaa nguo zenye nylon za ndani. Unapovaa nguo za nylon za ndani zina tendency ya kutunza joto. Kwa hiyo bakteria wale wanapenda mazingira yale ya joto.
Ndio.
Ni rahisi sana wakazaliana, ndio maana tunashauriwa tuvae nguo za ndani zile za cotton, za pamba, ambazo zinaweza kutusaidia kutotunza joto sana ndani.
Ndio.
Lakini kitu kingine ni vitu kama vilainishi kama glycerin ambazo watu wanavitumia wakati wa kujamiiana au wakati wa tendo la ndoa. Hivi vyote vinaweza vikasababisha kutengeneza au kuzalisha fungus kwenye uke. Lakini wakati mwingine wale wenye magonjwa kama ya goita pia, wazee wako kwenye hatari kubwa kwa sababu pia kinga za mwili zinakuwa nini? Zinakuwa chini. Lakini kingine ni mabafu na vyoo, na hili ni tatizo kubwa sana ambalo unakuta vyoo na mabafu tunavyovitumia.
Ndio.
Ikiwa alipita mgonjwa mwenye fungus akafanya huduma yake pale, na wewe ukaja pengine umeoga, pengine unajimwagia maji, pengine umechuchumaa, maji yakakurukia, lakini pengine ni vyoo hivi tunavyoshare, wakati mwingine vyoo vya kukaa mara nyingi vinatusababishia pia maambukizi ya hawa fungus kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Tunafanyaje sasa hapa kwenye vyoo? Kabla tujaangalia namna ya kuepuka hapa kwenye vyoo kisababishi hicho, na ninaamini wengi watakuwa wanapata huko kwenye maofisi au kwenye shughuli au kwenye sehemu ambazo wanakutana watu wengi.
Ni kweli Nyamiti,
Hapo tunapaepukaje? Maana inakuwa ni ngumu kupaepuka.
ni ngumu sana. Wakati mwingine ni ngumu sana kuepuka vitu kama hivi kwa sababu kikubwa kinahitaji usafi. Ndio maana utakuta vyoo vingi ambavyo ni vya kukaa vinatakiwa kuwa na antiseptic. Antiseptic ni zile dawa ambazo zinawekwa chooni kabla mtu mwingine hajakaa kwa ajili ya kujisaidia. Japokuwa wakati mwingine inakuwa ngumu sana kuviepuka, hasa vile ambavyo ni vya makundi makubwa ya watu.
Ndio.
Ile inakuwa wakati mwingine ni ngumu. Hatushauriwi sana kukaa choo ambacho ni cha jumuiya, ambacho ametoka mtu mmoja anakwenda mtu mwingine, kwa sababu unapokaa unajiweka kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupata ili tatizo. Kwa hiyo la kuepuka, kitu cha kwanza tunatakiwa kutumia hizi
Ndio.
Dawa au kemikali ambazo zinaweza kusaidia kuua wale bakteria, lakini pia hatushauriwi sana kukaa kwenye vyoo ambavyo ni vya public ambavyo vinatumika na watu wengi, kwa sababu unapoingia wewe hujui aliyetoka alikuwa na hali gani.
Tupo katika kipindi cha Mikono ya Wanawake, tunaangazia maambukizi ya fangasi za ukeni. Niko na mtaalamu wa afya ya jamii, afya ya mama na mtoto, Furaha Mapigano, ndiye ambaye tunazungumza naye hapa. Dalili ni zipi ambavyo zinaweza zikamwonyesha au viashiria kwamba mwanamke fulani au hizi dalili au viashiria hivi ninavyovisikia tayari mimi nina changamoto hii ya fangasi?
Asante Nyamiti. Dalili zipo nyingi, lakini dalili mojawapo ambayo wengi sana wanaipata ni kuwashwa sehemu za ukeni. Lakini unapowashwa unahisi kama kuna kitu kitaalamu tunaita burning sensation, unasikia kama moto unawaka. Ile ni dalili si ya UTI, hiyo ni dalili ya fungus. Lakini vile vile wakati mwingine unaweza ukajikuna ikawa mbaya mpaka ikasababisha vidonda hata katika nje ya uke. Lakini wengi wamepata maumivu sana wakati wa tendo la ndoa, lakini wengine wamepata maumivu hata wakati wanajisaidia haja ndogo. Yaani pale mdogo mkojo unapopita, kwa sababu una alkaline, mara nyingi unahisi kama vile unaungua. Hizo pia ni dalili za fungus.
Ndio.
Lakini wengine wamevimba sehemu ya nje ya uke na kubadilika rangi hata kuwa nyekundu wakati mwingine kwa sababu ya kujikuna. Na wengi wametokwa na uchafu sehemu za siri. Wakati mwingine unaweza kuwa uchafu mweupe kama vile maziwa ya mtindi, ile ni dalili ya fungus. Na wakati mwingine inaweza kuwa ni kijivu, si nyeupe kama imekaa sana. Na wengine wanatoa tu majimaji mazito. Hii yote ni dalili ya fungus. Na kwa kawaida uchafu huu wakati mwingine unaambatana na harufu. Endapo utakuwa umekaa na fungus za muda mrefu, basi utakuwa na harufu.
Ndio.
Lakini kama ni si za muda mrefu, wakati mwingine utaona tu ile hali ya kama maziwa ya mtindi namna ile, lakini yanaweza pia yasiwe na harufu kama hayakuwa yamekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo
Hizo ni dalili hizo. Sasa viashiria hivi au dalili hizi pengine labda aina hipi ambayo inakuwa ni hatari zaidi mtu akiiona hiyo aweze kuona umuhimu zaidi wa kufanya matibabu? Maana hii ya kuwashwa tu mtu anaweza kuona kawaida, na kama ambavyo tumezoea mtu anakwenda dukani ananunua dawa na anameza.
Hii ya kutokwa na uchafu ambao unakuwa una harufu, lakini pia unakuwa kama aina ya uchafu mweupe kama maziwa ya mtindi, hiyo inaweza ikawa ni dalili ya hatari ya kukuashiria kwamba unapaswa sasa kwenda kumuona daktari kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo tunapinga sana ile hali ya kuenda kukimbilia kwenye maduka ya dawa na kunywa dawa bila kupata ushauri kutoka kwa daktari au bila kufanyiwa vipimo.
Ndio.
Ni vizuri kufanyiwa vipimo ndipo tukanywa dawa, kwa sababu kama tulivyosema pale awali, matumizi ya mara kwa mara ya antibiotic yanasababisha sana sana kinga ya mwili kushuka chini, na ndio maana utakuta mara nyingi tatizo hili linajirudia.
Tunazuiaje sasa au tunaepukaje hizi fangasi kwa wanawake ambazo sasa tumeona ni tatizo kubwa kwa wanawake wengi Tanzania lakini na duniani kwa ujumla?
Asante Nyamiti. Tatizo hili ni kweli limekuwa tatizo kubwa, na katika kulizuia, kitu cha kwanza cha msingi ni usafi. Na usafi unajumuisha usafi wewe wa kwako mwenyewe. Hii tunazungumzia ni usafi wakati unajisafisha, ikiwa na maana kwamba na maji yenyewe yawe safi, yasiwe maji yaliyotuama, maji ya kutolewa sehemu ambayo yamekaa muda mrefu. Wakati mwingine pia tunajiintroduce au tunajiwekea bakteria pasipo kujua. Lakini vile vile kitu kingine, tunapojisafisha tunashauriwa sana tusitumie manukato ama sabuni kama Dettol, kwa sababu zile zina tendency ya kushusha kinga ya mwili na kuua wale normal flora au wale bakteria walinzi.
Ndio.
Kwa hiyo hili waendelee kuwepo ni kujisafisha tu na maji masafi na sio kutumia kemikali au manukato na sabuni zile kali. Lakini kitu kingine tunatakiwa kuvaa nguo za ndani kama nilivyosema, ambazo ni jamii ya cotton.
Ndio.
Tunapotumia nylon inatengeneza joto na mara nyingi hili linatuletea shida na changamoto. Lakini pia kitu kingine ambacho tunatakiwa ni kuangalia tunapokuwa tumefua nguo zetu zile za ndani, ni wapi tunazianika.
Wakati mwingine tumezianika ndani, wengine wameweka hata pembezoni mwa vitanda, kwa hiyo unakuta hazikauki vizuri. Hata katika wakati wa kuvaa unaweza ukajipatia tena wadudu au fungus pasipo kujua. Kwa hiyo ni vizuri sana hii nguo ya ndani ianikwe sehemu yenye hewa, ili unapokwenda kuivaa iwe imekauka vizuri, isiweze kukuletea shida.
Ndio.
Lakini pia tunapotumia vyakula vyenye virutubisho vinatusaidia kujikinga na kinga ya mwili kushuka chini.
Ndio.
Kwa kama tunakula vizuri, kinga ya mwili ikawa juu, ni rahisi sana kupambana na hawa bakteria ambao ni vamizi, sio wale bakteria walinzi. Kwa sababu kinga yetu ya mwili ikiwa vizuri, hii itatusaidia sana kuepuka changamoto za kupata zile fangasi za kujirudia kila wakati. Lakini ni vizuri kuepuka kufanya tendo la ndoa na mwenzi ambaye ana tatizo la fungus. Ndio maana inashauriwa hivi, kama wewe umepimwa ukagundulika una fungus, kama una mwenzi wako, ni vizuri na yeye akapimwe ili na yeye aweze kutumia dawa kwa ajili ya matibabu. Lakini kama wewe utapimwa, utatumia dawa, baada ya muda ukakutana tena na mwenzi wako, unaweza kujikuta umeingia kwenye hizo changamoto. Kwa hiyo ukiwa umegundulika, lazima wote wawili mpate kinga. Lakini kingine, epuka matumizi ya antibiotics. Tumesema dawa hizi kama kina amoxicillin, ampiclox, tumezoea kuzitumia sana, lakini hizi zinasababisha kinga zetu za mwili zinashuka. Na kinga ya mwili inaposhuka inakuwa rahisi sana kupata maambukizi haya ya fungus. Kwa hiyo ni vizuri tunapopata tatizo kama hili, tunapoona dalili za kuwashwa, maumivu wakati unajisaidia haja ndogo na vyote hivyo ambavyo tumeviona, nenda kwa daktari ukapate vipimo, upate dozi sahihi. Lakini tupunguze vyakula vya sukari.
Ndio.
Vyakula vya sukari nyingi pia vinaua wale normal flora, wale bakteria walinzi ambao wanatulinda. Kwa hiyo ni vizuri pia kuviepuka hivyo, lakini ni vizuri kuhakikisha kwa wale ambao wana matatizo sugu, kinga zao za mwili zinakuwa vizuri. Kwa nini? Kwa kutumia virutubisho, vyakula ambavyo vitajenga kinga zao za mwili. Tumesema wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa sukari, wagonjwa wa HIV wako kwenye riski kubwa sana ya kupata maambukizo ya mara kwa mara. Na wakati mwingine hata wajawazito tumesema.
Ndio.
Lakini tumesema pia kina mama watu wazima na wazee ambao pia homoni ile ya estrogen inashuka. Ikishuka ile homoni, kinga ya mwili nayo mara nyingi inakuwa chini.
Ndio.
Kwa hiyo hawa watu wote kwenye haya makundi wana uwezekano mkubwa sana wa kupata tatizo hili la fungus. Kwa hiyo ni vizuri wakatumia vyakula ambavyo vina virutubisho vya kutosha ili kuweza kujenga kinga zao za mwili na kusaidia wasipate maambukizi ya kurudia rudia.
Tunahitimisha furaha. Tunahitimisha furaha. Sasa kwenye hili swala pia tumekuwa tukisikia kwamba maziwa ya mgando, sijui maziwa mtindi yamekuwa pia yakisaidia. Hili ni kweli au ni maneno tu ambayo tunayakuta huko kwenye mitandao na kwenye magrupu mbalimbali na kwenye mikutano na vijio ambavyo tunakutana kupiga stori?
Yaani yanasaidia kupunguza fungus? Hapana, siwezi kulisemea hilo kwa sababu halijakaa kitafiti. Yaani mpaka ningekuwa na tafiti ambayo inaweza kutuonyesha hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuliko kukaa na kujiplease na vitu ambavyo hatuna uhakika navyo, kikubwa ni kuangalia kwenye kinga, ni vitu gani vya msingi wewe unatakiwa kuvifanya ili usipate hii changamoto na maambukizi yasiendelee kuwa makubwa.
Ndio.
Nafikiri hilo ndio jambo la msingi ambalo tunatakiwa kuliangalia. Lakini dalili tumeziona. Tunapoona zile dalili, tunatakiwa kumuona daktari, tunatakiwa kufanya vipimo, na unapokuwa na mwenzi aliyegundulika ana fungus, hakikisheni wote wawili mnatibiwa ili tatizo lile lisijirudie. Otherwise mtakuwa mnabadilishana, huyu akipona, huyu anaugua, huyu anakunywa dawa, huyu anaugua tena. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ya kuangalia. Lakini swala la usafi wa binafsi, lakini pia usafi wa vyoo, hasa vile vyoo vya public, ni kitu ambacho tunatakiwa kuvitilia maanani sana, kwa sababu wengi wamepata fangasi za kujirudia rudia kwa sababu tu ya kutokuwa wasafi. Vyoo tunavyovitumia, mabafu tunayooga, kule tunakoanika nguo zetu, vyote vinaweza vikachangia kutusababishia hili tatizo.
Ndio.
Haya, ndivyo hivyo ambavyo tunahitimisha. Ni kukumbusha tu ya kwamba tafiti zinasema inakisiwa 75% ya wanawake wote duniani hupata maambukizi ya fangasi za ukeni, na inakadiriwa ya kwamba robo tatu ya wanawake wana fangasi hizi za ukeni. Tunahitimisha hivi Furaha, pengine kuna mtu unajua, kuna wakati mwingine tunakuwa na changamoto hasa sisi wanawake, wakati mwingine tunaona aibu ya kuzitanabaisha kwa watu. Sasa tukikutana na wataalamu wa afya kama nyinyi, inakuwa ni rahisi kuelezea, mimi nina changamoto hii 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 hii. Pengine anaweza akahitaji mtu kuwasiliana na wewe ili uweze kumsaidia kwenye masuala mazima ya afya, hasa hii inayomhusu mwanamke. Maana tunaamini tuna mambo mengi madogo madogo, lakini tusipozingatia afya zetu zinakuwa hatarini na kupata vipi.
Asante Nyamiti. Mimi naweza nikapatikana kupitia nambari 0754370000. Nitarudia, napatikana kwa nambari 0754370000. Asante, Mungu awabariki.
Asante, karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ulikuwa kufuatilia kipindi cha Mikono ya Wanawake na tumeangazia maambukizi ya fangasi za ukeni ambayo robo tatu ya wanawake wanakumbana na changamoto hii, na 75% ya wanawake kote duniani inakisiwa ya kwamba hupata maambukizi ya fangasi za ukeni. Tuzingatie usafi na kuepuka yale yote ambayo yanaweza yakasababisha au yakapelekea tukaweza kupata hizi fangasi za kujirudia rudia ambazo zinaweza zikawa na athari kubwa zaidi katika maisha yetu. Nikutakia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Hope Channel Tanzania.